Aha, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, tunasema then this is the time. Yes, unafanya kusubscribe, unaweka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka tu unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much. Najua umesubscribe na umeweka notification on. Taifa Leo, gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu anasema pressure kote kote. Kunani hapa? Wanasema Rais William Ruto anakabiliwa na changamoto tele kuhusu mwelekeo na ambao taifa litachukua kutokana na matukio ya kisiasa yanayoendelea nchini. Uasi wa naibu wake, vijana wa Gen Z kukaa ngumu, shinikizo la kuteua mawaziri wapya, pingamizi kwa serikali ya muungano na uchumi kusambaratika, ikiwa ni miongoni mwa yanayomfanya rais kujikuna kichwa. Kurasa wa pili wanasema rais akabiliwa na changamoto ikiwemo uasi na ambazo zimetikisa utawala wake wa chini ya miaka miwili. Ndipo hapo chini ya miaka miwili aise, mambo yanaonekana kumwendea mrama, mambo yanakuwa magumu kila kukicha. Je, itakuwa kwaje? Presha kote kote, uchumi umeharibika, Gen Z hawacheki na yeye, Riggy G na yeye pia anakaa ngumu. Vile vile sasa hivi anahitajika baraza jipya la mawaziri. Je, itakuwaje? Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Katika ukurasa huo wa pili pia wanasema waliompiga mwandishi risasi motoni. Sema IPOA inachunguza polisi waliomjeruhi mwanahabari wakati wa maandamano. Mwanahabari Caroline Wanjeri moja kwa moja kutoka pale jijini Nakuru. Moja kwa moja ni mmoja wa waliojeruhiwa katika maandamano ya siku ya Jumanne, na basi mamlaka ile ya kuchunguza ufanyikazi ama utendakazi wa polisi IPOA inachunguza kisa hicho. Ukurasa wa pili, soma mengi. Alafu kisha katika ukurasa wa tatu wanasema shilingi bilioni 1.7 kufidia wafanyikazi afisi ya mke wa rais. Msimamizi wa Ikulu amesema wafanyikazi katika afisi ya mke wa rais wana kandarasi na ambayo serikali inapaswa kuheshimu. Hivyo kipindi Gen Z wanazidi kulalamikia mambo kama haya, shilingi bilioni 1.7 zinatengwa ili kufidia tu wafanyikazi wa afisi ya mke wa rais. Hivyo inakuwa kwaje? Hawa ndio akina nani? Nani kawaajiri? Nani kawapa ajira hii? Wafanyikazi wa ofisi ya mke wa rais. Kuna ofisi kama hiyo? Hayo ndio maswali na ambayo Gen Z huuliza. Na je, ina umuhimu wake? Ukurasa wa tatu, soma mengi zaidi. Katika ukurasa huo huo wanasema wabunge wa ODM walionya Raila kuhusu dili. Soma mkutano wa kundi la ODM ile PG Parliamentary Group ulishindwa kuafikiana kuhusu kujiunga na serikali ya Ruto. Hiyo jana palikuwepo na mkao ule na ambao lengo lake lilikuwa ni kutathmini na kuangalia je, itakuwa kwaje katika kuunda serikali jipya. Raila Amolo Odinga pamoja na basi kikosi kizima cha ODM, lakini inaarifiwa kwamba walikosa kuelewana ila Rao yeye akaamua ninaionayo tu kusonga mapema ndio best. Ukurasa wa tatu gazeti hili la Taifa Leo, taarifa hiyo inaangaziwa. Na kisha ukurasa wa 8 wanasema Biden asitisha kampeni baada ya kuugua. Rais wa 46 wa Marekani aelekea kwa makazi yake binafsi kuugua corona, akisema ataendelea na kazi yake mbali na Ikulu. Ameahidi kwamba ataendelea na kazi licha ya kwamba atakuwa mbali na Ikulu kidogo, lakini ndivyo hivyo. Ametaja kwamba aise anaugua corona. Namna ya kuweza kushughulikia maradhi ya corona ndilo jambo na ambalo lilipelekea basi wananchi wa Marekani wakamtoa mamlakani Donald Trump. Je, anatumia kigezo hichi kwamba anaugua corona kama kampeni, silaha ya kampeni kuonyesha kwamba corona imerejea na aliyeshindwa kuwaokoa ndiye mnataka kumchagua? Ukurasa wa 8, soma mengi zaidi, taarifa hiyo inaangaziwa. Alafu mwisho, Argentina Uhispania fiti katika FIFA. Argentina kileleni mwa jedwali la FIFA, Uhispania wakichupa hadi nambari 3. Ukurasa wa 20 unaangazia hilo, ni katika basi ripoti ile jipya ya FIFA na ambayo inaonyesha kwamba Argentina bado yupo kileleni ile FIFA ranking.
Argentina kwamba bado yupo kileleni. Ndivyo mambo yake yalivyo kwamba bado ni Argentina. Hispania na ambao ni wabingwa wa Euro nao wakiwa katika nafasi ya tatu wamechupa juu nafasi tano. Na kisha Ufaransa ni wa pili, Uingereza wakiwa wa nne, Brazil ni wa tano, Ubelgiji ni wa sita, alafu Uholanzi ni wa saba, Ureno ni wa nane, Colombia ni wa tisa na Italia wakifunga 10 bora. Ndivyo hivyo ndilo gazeti la Taifa Leo hii leo. I say. Basi kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, tunasema muda ndio huu, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much.